My fellow senators, sisi ni watu wa two term, sio one term. And I want to tell you this thing, eh? Nataka tu munisikize tafadhali.
Kama mama anasema one term, wewe unasema two term.
Tangu tulete 2010 constitution, hakuna mtu ameenda one term.
Iko. Iko.
Kibaki alianza 10 terms, two terms ya 10 years. Imagine akafuatwa na tena mtu from Mount Kenya tena, Uhuru, next to akaenda 10. Sasa ati hawana Nilotic brother ameanza yake, mnasema ati one term. Omera inyalikani hiyo, haitawezekana. Hiyo no. Ni two term. Kila mtu ataenda two term kwanza mpaka siku yetu tukubaliane ikiwa one term, tena tuanze ya one term. Number two, President Mungwana William Samoei Ruto must be accepted, protected, respected, appreciated and celebrated in this country. Pigeni makofi. Because this man is trying to make this country head towards the right direction. Gachagua and his team is taking us towards the wrong direction. That's why mimi nimefurahia na speaker kuleta hii motion so that we can check and see whether we are in the right direction or wrong.
Who will vote for him?
Order, order, Senator. You are not allowed like
Kenyans are not dead. Voters are there. We are going to clean register so that dead voters tutatoa. Wale dead voters kutoka Mount Kenya tunaenda kutoa. Dead voters juu kutoka Ukambani tunatoa. We are going to remain with clean voters from Nyanza, Western, Rift Valley, Mombasa and Coast na Northeastern. Kuna so many dead voters from 1963 from Mount Kenya tunaenda kutoa. Tutatoa hao. We are going to clean. Si Edunga kwa hapo. Ethekon. Oh, we are going to remove those voters. This time round, two term itakuja very clean. The country is headed toward the right direction. Unga saa hii ni 150, mnakula lunch, mnashiba, mnakuja kusema pa one time mkishashiba. Ni 150 ile unga, the cheapest. Saa hii mafuta ilikuwa bei kali, saa hii iko cheap. Petroli imerudi chini. Nyinyi ndio mnanunua unga. Ni 150, ni 150, ni 150.
Order, Senator.
Kura ni two term.
Order, Senator. Order, Senator. This is not the house of business.
Moja wa propaganda na mdomo mdomo, King Gachagua. Alafu wako na second king, King Matiang'i. Huyo mnajua the last king ni king wa katikati, king wa watermelon from Ukambani. So these three kings ndio wanafunza hawa tabia mbaya ya kupiga piga kelele bila maana. Mr. Speaker, thank you so much. I want to conclude by saying we are headed towards the right direction. This Kenya needs a benevolent dictator. Hii katiba ya 2010 imeleta democracy mingi mpaka we don't know what to use and to do with our democracy. Kenya is the only country you are not required to ask for permission kwa polisi ndio waandamane. You notify. Nikuja kuambia landlord ati kesho, unajua mimi next month sitalipa nyumba. You notify the landlord ati hutalipa. So hawezi kutoa. In US you cannot demonstrate unless you prove beyond reasonable doubt kwamba utaandamana kutoka hapa hapa na result ni nini. Then you are given permission. Hapa hakuna permission. You just go to Central Police Station, you tell them tomorrow naandamana town, then watu waandamane tu. My friend, this country is not a jungle. Hii nchi si kichaka. My friend, sasa sisi tumeandamana sisi watu wa ODM na tuna notify police na tunawapea timetable. Tutatembea River Road, twende hapa Uhuru Park mwisho ama wewe mtaandamana tena, itakuwa one leg. Ilikuwa ni one head, tukatoka kwa kichwa tumekuja kwa one leg. Ikiendelea itakuwa no leg. Ai, no leg.